Dividend policy, NICOL ana dividend policy ya kulipa up to 50% of net profit ama profit after tax. Kwa hiyo chini ya asilimia 50 inaweza ikawa dividend. Tutakuja kuona baadaye dividend trends, dividend payout ratios trends zimekuwaje, lakini haziwezi kuzidi 50%. Hiyo 50% inayozidi inayobaki inaenda kuwa reinvested ama kuwa kama retained earning. Lakini dividend per share ambayo tuna expect mwaka 2024, ambapo tuna expect watatangaza hili gawio around mwezi wa tisa hapo ndio wamekuwa wakitangaza magawio yao around mwezi wa tisa. Tuna expect shilingi 64 mpaka shilingi 72 kutokana na performance ya 2024. Lakini dividend yield itakuwa around ukipiga kwa mahesabu ya sasa hivi around 7.9 mpaka 8.8% ukinunua kwa bei ya sasa hivi kwa hilo gawio ambalo tuna expect mwezi wa tisa kama wata declare. Lakini recommendation zangu as I said ni buy, ni ununue. Lakini hizi ni short history, nafikiri hii document utashare nao kwamba hii kampuni imeanzishwa mwaka gani? Mwaka 2003 ilianzishwa chini ya hapo, ilianzishwa mwaka 1999, lakini kuanza kufanya kazi ndio ilianza mwaka 2003, Juni 2003. Lakini lengo kuu lilikuwa ni kumobilize capital from the private individuals na kuweza kufinance. Initially walipata kama milioni 140 kutoka kwa shareholders 148. Lakini NICOL ikaja kwenye IPO yake ya kwanza 2004 as we can see. Na wakarebrand. NICOL alikuwa rebranded kutoka Nico, zamani ilikuwa inaitwa tu Nico, NICOO, to NICOL, NICOL 2007, lakini lengo ilikuwa ni kujitofautisha na makampuni mengine ambayo yalikuwa yana same brand name. Lakini mwaka 2011 tunaona kampuni ilikuwa suspended na ikawa delisted, lakini later on June 2017 ikawa relisted kwa sababu ya ilishindwa kufollow rules and regulations za listing. As tunajaribu kuwahakikishia hapa wanahisa kwamba ukinunua kampuni yoyote ambayo imekuwa listed, kuna sheria ambazo hiyo kampuni inatakiwa ifuate, na hizo sheria mainly zimewekwa kukulinda wewe kama mwanahisa, kwa sababu tunajua wewe hauko kwenye daily operations za hiyo kampuni. Kwa hiyo wale managers wa hiyo kampuni wanatakiwa wafuate sheria ili kuhakikisha maslahi yako wewe kama shareholder yako intact.